أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ndugu watazamaji wa Africa TV Swahili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu, katika darasa letu la kitabu Umdatul Ahkam, ambapo tumekuwa tukitaja ahkami mbalimbali, tukifafanua mambo mbalimbali kwa kadri alivyowafikisha Mwenyezi Mungu, na tunaendelea na ikiwa ni sehemu ya kumalizia mtiririko huu. Leo tutazungumzia ahkam za nifas. Tulisema kwa kukumbushana tu, kwa kuwa kuanzia hadithi ya 43 mpaka ya 50 zimekuwa zikizungumzia mambo ya damu ya hedhi na damu kithiri. Tumeona ni vyema maudhui hii tukaipa fursa na mchanganuo mkubwa, ili mtu haya tutakayachanganua pamoja na zile ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapata ufafanuzi wa kutosha biidhnillahi taala. Tumetaja hedhi ni nini na ahkami zake, tumetaja damu kithiri na ahkami zake. Leo tunataja annifasu wa ahkamuhu. Sheikh Saleh bin Fauzani Al-Fauzani hafidhahullah anasema katika kitabu chake Tanbihat ala ahkamin takhtassu bilmu'minat, kipengele cha tatu katika eneo hili anasema annifasu wa ahkamuhu, damu ya uzazi na hukmu zake. Anaanza kwa kuelezea damu ya nifasi ni nini. Anasema annifasu huwa damu alladhi yanzilu min arrahimi lilwiladati wa ba'daha. Nifasi ni damu inayotoka, inashuka kuja nje kutoka kwenye mfuko wa uzazi kutokana na sababu ya kuzaa mtu na baada ya hapo, yani ina maana kule kuzaa na pirika zake na kashikashi zake ndiko kuna kupelekea kutokea hii damu ambayo inaitwa damu nifasi. Ikiangaliwa undani wake inaonekana kama vile ni mabaki ya damu yaliyokuwa wakati wa mimba. Inadaiwa kwamba katika mazingira ya mimba damu inanhabis, inakuja katika mfumo wa chakula baada ya kuzaa, inakuja katika mfumo wa maziwa na vitu kama hivyo, lakini kuna ile inayoifungika hapa na pale, ndio hiyo inaitwa nifas, inatoka hiyo baada ya mama au mwanamke kujifungua. Na damu hii ina ahkami kama zilivyo zile nyingine nyingine, kama ilivyo hedhi ina ahkami zake, pia istihadha ina ahkami zake, kwa maana hiyo hiyo na nifas ina ahkami zake. Nifasi inaweza ikatoka baada ya kuzaa, ajabu wala si uchuro, inaweza ikatoka mara moja hivi ikawa ndio basi, na inaweza ikadumu muda mrefu, na aghlabu au sana sana inakuwa siku 40. Ndio maana hata watu wamezoea, ingawaje si jambo la msingi sana, wanaita kukoga 40. Sasa muda wa nifasi aghlabu kama tulivyosema ni siku 40, na kuna hadithi ya Ummi Salama radhiallahu ta'ala anha anasema kanat an-nufasau tajlisu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam 40 yawman, wanawake wenye nifas Waliojifungua walikuwa wanakaa bila ya kusali, bila hivi bila hivi, kwa muda wa siku zisizopungua 40. Hadithi hii amepokea Imamu Tirmidhi na wengineo, Allah awarehemu. Na wamekubaliana wanavyuoni wote ahli ilmi, kama anavyosimulia Imamu Tirmidhi na wengineo, wamekubaliana kwamba wakati wowote ule, anasema wamata tahurat qabla al-arba'ina, muda wowote mwanamke akitaharika ikiwa kabla siku 40 hazijatimia, lakini yeye akataharika ikasita ile damu ya uzazi, tukiangalia masiku hayajafika 40, imetoaje sura yake? Bi an inqataa anha khuruju dami, kule kutoka damu kukasita, fa innaha taghtasilu wa tusalli fala hadda liaqallihi. Hatushikilii kwamba damu ya nifasi, damu ya uzazi inakaa siku 40, mbona hazijafika? Hapana, ikikata kikweli kweli, hata kama siku 40 hazijatimia, basi tunasema nifasi ndiyo imemalizika. Baada ya hapo, ni vyema tukajua hukumu zinazohusiana na mwanamke mwenye nifasi. Anasema Sheikh, al-ahkamu almutaalliqatu bin nifas, ahkami zinazohusiana, zinazotaalakiana na mwanamke mwenye nifasi. Anasema ahkamu nifasi ka ahkami lhaidhi fima yali, hukumu za nifasi, damu ya uzazi, ni kama hukumu au ni sawa na hukumu za hedhi kama ifuatavyo: yahrumu watu nufasai kama yahrumu watu lhaidhi, kama ilivyokuwa mwanamke mwenye hedhi ni haramu kukutana naye kimwili, basi pia ni haramu kukutana kimwili na mwanamke aliyo katika damu ya uzazi. Pia yahrumu ala nufasai an tasuma au tusallia, ni haramu kwa mwanamke aliyo katika damu ya uzazi kufunga au kuswali au tatuf bilbaiti au kutufu kwenye Alkaaba, kama ilivyokuwa ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi. Yahrumu ala nufasai masu lmushafi, ni haramu kushika msahafu kwa mtu mwenye nifas. Wa qiraatu lquran ma lam takhsha nisyanahu, muda wa kuwa hajahofia kama ataacha kusoma, hajahofia kuwa atasahau kabisa. Kwa maana nyingine, mwenye nifasi hasomi Qurani ila kwa dharura. Anajua nikikaa bila ya kusoma Qurani kwa muda wa siku 6 7 hizi nitakuwa nimesahau Qurani kabisa. Katika hali kama hiyo ataruhusiwa. La, hakuna hofu hiyo, haruhusiwi. Aidan yajibu ala lnufasai qadau saumi alwajibu alladhi tarakathu fi annifasi, inawajibika mwanamke mwenye damu ya uzazi kulipa funga ambaye aliiacha kwa sababu za kuwa na damu ya uzazi, kama ilivyo kwa mwenye hedhi. Aidan yajibu ala nufasai an taghtasila inda nihayati nifasi, inawajibika kwa mwanamke mwenye damu ya uzazi kuoga pale inapokoma damu ya uzazi kama ilivyo kwa mwenye hedhi. Na dalili ziko nyingi katika hilo. Mojawapo ni ile hadithi ya Ummi Salama radhiallahu ta'ala anha, anasema kanat nufasau, walikuwa wanawake wenye nifasi, tajlisu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 40 yauman. Na kuna mengi yamesema kama taalikati, lakini yote yanaduru katika uhakika wa hiyo hadithi. Nyingine, an Ummi Salama qalat kanat almar'atu min nisa'i nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mwanamke miongoni mwa wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, taqudu fi nifasi 40 laila, alikuwa akikaa katika hali ya nifasi kwa siku 40. Kipindi chote hicho alikuwa pia haamrishi kuja kulipa. Sasa ikikatika damu ya nifasi Qabla al-arba'ina, kabla siku 40, waghtasalat, akaoga. Hii ni faida au ni jambo muhimu kulijua. Tumesema ikikatika damu kabla siku 40 basi ataoga, kwa sababu si lazima zifike 40. Sasa ikawa amekwenda na nifasi na damu ya uzazi kabla siku 40 ikaisha, akaoga, akasali, akafanya yale yanayofaa kufanywa. Anasema waghtasalat wasallat wasamat, akasali akaendelea kufunga. Thumma ada alaiha damu qabla al-40, kisha damu ikamrudia kabla siku 40. Kwa mfano alikwenda huyu, ilipofika siku ya 30 mathalan damu ikakatika, au 31 damu ikakatika, ndio kabla al-40. Anatakiwa aoge, akaoga akawa anasali. Baadaye ikamrudia tena siku ya 31, ya 32, ya 33 ikamrudia tena. Hapa kuna mengi yamesemwa, lakini Sheikh anasema fasahihu annahu ya'tabiruhu nifasan, yaliyo sahihi maadam damu ilijirudia ndani ya zile siku 40 hazijamalizika, basi nayo hiyo itachukuliwa kama nifasi tu, ambapo ilisita tu, kumbe pale katikati itatubainikia kuwa kumbe hiyo ilikuwa ni damu ya uzazi, lakini pale katikati ilifanya nini? Ilisita kidogo. Ndugu mtazamaji, hizi ni baadhi ya fawaid au maneno mengine ya faida. Hapa kuna maelezo ya ziada yanachukuliwa kama ni faida nyingine. Sheikh anasema faidatun ukhra, faida nyingine. Hii faida nyingine inaelezea tu kuwa Sheikh Abdurrahman Saadi amesema imedhihiri kwa yaliyotangulia kwamba damu ya nifasi sababu yake ni kuzaa, damu ya hedhi ni utaratibu wa kawaida, damu ya kithiri inatokana na tatizo la mshipa unaitwa al-adhil. Ndugu mtazamaji, kabla hatujaendelea na yanayohusiana na darasa yetu hii, kwanza tupate mapumziko mafupi.
أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك.